Kwa sababu wengi ambao tuko hapa, Reverend Odhiambo, sisi ni Waluhya. Na umesikia mtu anaitwa Natembeya. Natembeya ameamuka tu na kitu kingine. Akiamuka asubuhi anaongea kwa Musalia na Weta.
Na Weta.
Akiamuka asubuhi anaongea mambo ya Musalia na Wetangula. Na lengo la Natembeya amesema anataka kuleta Waluhya pamoja. Sasa Natembeya tunakuuliza, unataka kuleta Waluhya pamoja ukitusi Musalia? Unataka kuleta Waluhya pamoja ukitusi Wetangula? Ama lengo lako ni nini? Huyu mtu anaitwa Natembeya, mimi niko na imani. Unajua hii watu ya provincial administration, wale watu wamefanya kazi kama ma DC, ma DO, ni watu wamefanya maneno mengi. Sababu hii maneno ameanza kuzungumza saa yote akiropokwa, akiamka asubuhi Wetangula, akiamka asubuhi Mudavadi. Huyu Natembeya ni kama alifanya kitu wakati alikuwa regional commissioner, ni kama kuna kitu alifanya, kwa sababu kwa Waluhya ukianza kuongea maneno mengi kwa Waluhya, ukianza kuongea na kutishatisha ndugu zako na kuongea ongea sana, ni kama kuna kitu ulifanya, kichwa imeanza kufanya namna gani? Kuharibika. Sasa nyinyi kama watu wa kanisa, na nyinyi mnajua Natembeya amepewa kazi Trans Nzoia afanye kazi kama gavana. Alipewa kazi ya kutusi Musalia? Nauliza nyinyi, Natembeya alipewa kazi ya kutusi Musalia? Alipewa kazi ya kutusi Wetangula? Sasa wewe mtu ambaye unaitwa Natembeya, badilisha mwenendo wako. Fanyia watu wa Trans Nzoia kazi, watu wa Trans Nzoia waangalie kazi yako. Lakini maneno ya kuongea kwa Musalia na Wetangula kila siku, wewe hapana fikiria ya kwamba mambo ya ugavana ni kama ile mambo ulikuwa ndani ya UDC na mambo ya Regional Commission. Hapa hakuna mtu atakupigia saluti Natembeya. Wale watu wanapigaga masaluti ni wale walikuwa wanakupigia ukiwa DC na wakati ulikuwa Regional Commission. Lakini saa hii wewe umeingia kwa siasa. Na kwa sababu umeanza siasa ya kugawanya Waluhya, siasa ya uchochezi, na sisi tunajua wewe sasa ni kama mradi ya mtu, hata wewe tutaanza kupambana na wewe moja kwa moja mpaka ujue ya kwamba